Niambie vipi? Yaani sikutarajia kabisa kama ungekuja Luka jamani. Kumbe unanipenda hivyo. Oh, lazima ningekuja. Unajua unanipa sana furaha kwa kipindi hichi. Jamani, acha zako basi. Ehe, hebu niambie huko rafiki yangu Maria umemwagaje? Maria, nimemwaga tu kwamba natoka. Yaani Luka, inabidi uwe makini sana. Maria akijua. Si unajua mimi na Maria ni marafiki. Hapa akatoka kunipigia simu kachanganyikiwa kama nini. Anasema kwamba hakuelewi kabisa. Yaani tupunguze kabisa spidi. Japokuwa ishaanza kunogewa lakini tupunguze spidi kwa kweli. Sitaki nikukose kabisa Luka. Usijali mpenzi, nitakuwa makini, ila unanichanganya mtoto. Yaani siku hizi situlii kabisa nyumbani, nikikuwaza tu nasikia kuchanganyikiwa kabisa. Yaani Luka bwana, unanifanya nijisikie aibu sana kuchanganya na nini. Ehe, Maria shoga yangu, maana hapakaliki. Ni simu yako mpaka usiku tunashindwa kulala. Jamani, kuna nini tena? Nimeona tu acha nije asubuhi asubuhi nije niongee na wewe. Nakwambia Jeni rafiki yangu, ndoa yangu inaenda kufa. Unajua Luka amebadilika. Yaani amenifanya mpaka nimeishiwa power kabisa yani. Inata mambo ya kumwaza tena Hasani sasa hivi we. Kumbe inauma hivi jamani mtu akikuchiti. Luka ananichiti. Jana karudi saa 8 inaelekea saa 9. Upo Jeni? Luka huyu huyu? Au kuna vitu umemuuzi mwenzangu? Alirudi amelewa kwani? Nakwambia kaalewa lakini sio sana. Angekuwa baa angekuwa amelewa muda wote huo. Huyo tu atakuwa alikuwa na mwanamke. Alafu amekuwa mkali, nikimuuliza ananinyali. Sina amani mwenzangu na ndoa yangu sasa hivi. Mimi kila siku nakwambia acha kujilizaliza. Umesikia bibi? Utajiliza mpaka lini? Hasani yupo na anakupenda. Wewe mwenyewe fanya yako. Wewe na Hasani mnapendana. Kwani usifanye yako? Akitoka na unatoka. Kwani shilingi ngapi? Kwanza Luka mwenyewe ataendana na wewe. Yaani Hasani ndo anaendana na wewe. Luka, mimi nashangaa umeanza kumlilia ghafla jamani. Eti maana huyu Luka ananichanganya, yaani inabidi sasa hivi tu nirudishe majeshi kwa Hasani, maana Luka mwenyewe haeleweki. Hii ndio inaweza kwenda kunishinda hivi karibuni. Hapo ndo umenena mwaya. Maana naona tu unajiliza mtoto mzuri kama wewe utakuja kuzeeka kisa wanaume. Wewe mambo yako yanakuendea. Achana na stori za wanaume, ndugu yangu, kuolewa sio kupata, upo. Wewe na Hasani wako mbona mnaendana tu? Mbona pambe tu? Yaani umekuja nimepata hata nguvu za kupika. Maana nilikuwa hapa sijisikia hata kula. Ngoja nipike tule rafiki yangu. Yaani wewe rafiki yangu wewe. Waga unanishauri vizuri siku zote. Yaani Ndio hivyo shauri yako tena leo leo. Oga uondoke zako uende kwa Hasani. Ukajitulize nafsi. We kama ulikuwepo, mimi leo lazima nionane na Hasani kwa hizi stress nilizo nazo. Aka yaani hapa tufanya ule uondoke na mimi nioge zangu niondoke niende kwa Hasani. Dada, vipi? Wifi yako ametoka muda mrefu? Maana simuoni kabisa. Kaka, ametoka tu sasa hivi. Mtakuwa mmepishana.